Shiriki katika maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Exodus chapter 4. Tasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa saba. Habari ya Musa na Mungu wakati wanasemezana na Mungu atakapolisikia hili neno, Mungu akusaidie ukapate kulielewa. Naweza nikaeleza, lakini usipozingatia, usipokuwa makini, huenda neno likakupita, kwani sio kila mbegu inayopandwa katika shamba huwa inamea au huota. Kwa hivyo naomba Mungu akatusaidie, kwa sababu umetoka kwako ukaja kanisani, ukaja kwa nyumba yake. Mungu akusaidie ukapate kupata neno hili na likaweze kukusaidia katika maisha yako. Kwa hivyo nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa saba. Nitasoma kwa Kiingereza. Maandiko yanasema, "Then Moses answered and said, 'But suppose they will not believe me or listen to my voice. Suppose they say, 'The Lord has not appeared to you.' So the Lord said to him, 'What is that in your hand?' He said, 'A rod.' And he said, 'Cast it on the ground.' So he cast it on the ground, and it became a serpent. And Moses fled from it. Then the Lord said to Moses, 'Reach out your hand and take it by the tail.' And he reached out his hand and caught it, and it became a rod in his hand, that they may believe that Lord God of their fathers, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, has appeared to you. Furthermore, verse 6, furthermore, the Lord said to him, 'Now put your hand on your bosom.' And he put his hand in his bosom, and when he took it out, behold, his hand was leprous, the snow, like snow. Huh? And he said, 'Put your hand in your bosom again.' So he put his hand in his bosom again and drew it out his bosom, and behold, it was restored like his other flesh. Verse 8, ambao ndio nitamalizia hapo. That then it will be, if they do not believe you, nor heed the message of the first sign, that they may believe the message of the latter sign. And it shall be, if they do not believe even these two signs, or listen to your voice, that you shall take water from the river and pour it on the dry land. The water which you take from the river will become blood on the dry land." That was from verses 1 to 9. I beg your pardon, nilikuwa nisome mpaka 7, but Mungu ana kusudi tukaenda mpaka mstari wa 9. Maandiko haya ambayo tumeyasoma, najua wengine wenu wameshayasoma na mkayarudia, lakini sasa Mungu kaniambia tukaweze kushiriki kwa mara nyingine, tukaweze kutafakari, tukaweze kukubali Mungu kupitia kwa Roho wake Mtakatifu akapate kutufundisha. Maana mahali pasipo na mafundisho ambapo Roho wa Mungu huhusika, hiyo ni kama ndebe tupu inayogongwa na kupiga kelele ambayo haitoi maneno ya kueleweka. Kwa hivyo mahali popote Roho wa Mungu yuko, kuna mambo ya mipangilio, kuna mambo ya kueleweka na kuna kitu ambacho kiko hai. Maana kitu ambacho kiko hai kina uweza wa kusikia, kina uweza wa kuona, na kina uweza wa kuelewa, na kina uweza wa Tisha mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akawa anaongea na Musa wakati wa zamani, wakati wa Agano la Kale. Mungu aliweza kujitokezea tu kwa mfano fulani, kwa alama fulani. Hangeweza kutokeza kwa sura yake, lakini kunaweza kukotokea wingu na lile wingu sauti itokee pale, na sauti ile ikiongea, Musa alielewa kuwa ni sauti ya Mungu. Ni kama pale ukisoma hapo hapo katika kitabu cha Kutoka mlango wa 6, ukisoma pale kuna habari ambayo inaenea pale wakati Musa ako katika msitu na anaona kijimsitu kinateketea, lakini moto unawaka lakini hakiteketei. Hiyo ni saini moja Mungu aliweza kuongea na Musa. Na Musa akauliza Mungu, wewe ni nani? Kwa sababu aliisikia sauti, lakini ile sauti hakuweza kuielewa. Na tunaona maandiko pale yakisema ya kwamba ni mimi Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Na akamalizia na kusema tena Mungu wa Waisraeli. Kwa hivyo Mungu aliweza kujitambulisha kupitia kwa watu wake ambaye aliwaumba, ambaye aliwazaa wenyewe, ambaye aliwakusa kwa neno lake. Na hapo hapo Mungu huongea na kile chombo ambacho kiko tayari kusikiza. Kwa hivyo Musa alikuwa tayari kusikiza sauti ya Mungu. Haleluya. Ila wale ambao alikuwa na wao, wale ambao tunawaita wana wa Israeli, ambao walikuwa pamoja na wao, maandiko yanasema ya kwamba walikuwa na mioyo yao migumu, na ninaamini kwamba roho ngumu ilitokana kule kule kwa Farao. Manake Farao mwenyewe aliyekuwa akiwalisha, ambaye alikuwa akiwafanyisha kazi ngumu, maandiko yanasema alikuwa na roho ngumu. Hata baada ya Mungu kufanya ishara karibu 9, akafanya katika nchi ile ya utumwa, basi yeye bado aliendelea kuwa na roho ngumu. Na hivyo pia wana wa Israeli walioondoka pale, na wale walikuwa na roho ngumu, ishara na miujiza zinafanyika. Musa anafanya maajabu na ishara kutokana na uweza wa Mungu, lakini wasiamini. Ndio Mungu anauliza pale, wakati Musa anaanza kutaka naye kukata imani, anataka kukata tamaa kuwaongoza wana wa Israeli, maana wanataka kitu. Kama kuna mahali walifika wakawa wanataka maji ya kunywa, lakini kukawa hakuna maji. Mungu akamuuliza Musa, uko na nini mkononi? Musa akamwambia Mungu, niko na fimbo. Basi tumie hiyo fimbo. Akapiga jiwe na maji yakatokeza. Najua wengi mnaelewa habari hizo. Hapa sasa tuliposoma maandiko yanaongelelea juu ya ishara ambayo mtu wa Mungu Musa anafanya. Na ishara ya kwanza anaambiwa aweke hiyo fimbo chini, na fimbo inageuka inakuwa nyoka, na anaokota, na akiokota inarudi inakuwa fimbo tena. Kuna ishara ingine pia tumeelezewa ya kwamba anaambiwa chukua mkono wako wekelea hapa, na ukiwekelea hapa, baada ya hapo ishara itafanyika, ule mkono ukapooza. Na baadaye akaambiwa haya, fanya tena, uwekelee hapo na useme maneno haya, akasema mkono tena ukapona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni ile Mungu alikuwa anataka kumhakikishia Musa, hata liwe liweko, niko pamoja na wewe, nitatembea na wewe, haijalishi nini, wakusikize wasipokusikiza, wewe fanya kile nitakachokwambia. Na hii ilifanya kuwa kuna wengi ambao hawakufika katika ahadi, nchi ya ahadi. Kisa na maana hawakumsikiza mtumishi wa Mungu. Kila walipoambiwa fanyeni hili, wengi walikuwa na kichwa ngumu. Kuna wengi ambao walikuwa wanafutwa na maroho ya huko nyuma, roho ya kule kwa Farao. Kuna wenye hawakuamini kwamba pale wanaenda kweli ni promised land, yani ni nchi ya ahadi. Bado walikuwa na roho ya kuvuta nyuma, roho ya kwenda mbele. Kwa hivyo ilikuwa ni vuta ni kuvute. Baada ya yote, hata Mungu kufanya ishara katika Red Sea, wana wa Israeli wavuke.
Walikuwa tu roho zao ngumu, na hivyo ndivyo mwanadamu alivyo mbele za Mungu. Mungu wakati mwingine, hata mimi huwa nasema Mungu wakati mwingine ni kama hamuelewi huyu mwanadamu, na anajuta, huyu ni ule mwanadamu niliyemuumba mimi, ambaye hawezi kujua kwamba ni mimi ninaongea na mtumishi wake Musa. Huyu ni ule mwanadamu mimi niliyemtoa katika nchi ya utumwa, ambaye hata akiambiwa hata kwa ishara na miujiza hawezi akaamini kwamba ni mimi Mungu ninaongea. Wakati wa leo ama siku za leo tuko na wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wahubiri tuko na wakati mgumu. Wapendwa mliokoka, mna wakati mgumu, kwa sababu kuna mambo ambao unajaribu kufanya, unafanya na bidii yako yote, lakini kuna aliye ambaye anajaribu kukuvuta nyuma. Na kwa sababu tunaishi siku za mwisho, siku hizi za mwisho kuna hatari nyingi. Kuna roho ambaye imeachiliwa, roho ya kuweza kuonesha kwamba wewe umefika mahali ambapo ulikuwa unaenda. Na ndiposa Biblia inasema yule ambaye anafikiria amesimama achunge asiwe kwamba alianguka kitambo. Mwenye ambaye anafikiria anaomba sana achunge asiwe akaona kumbe alianguka kitambo. Unaweza kuwa unaimba lakini ulianguka kitambo. Unaweza kuwa unaomba lakini ulianguka kitambo. Unaweza kuwa unafanya kila kinachompendeza Mungu lakini ulianguka kitambo. Hizi ndizo nyakati tunaishi. Na mimi najivunia kwamba Musa alipoulizwa una nini mkononi, Musa alikuwa na kitu cha kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi Wakristo wengi wanataka mambo rahisi rahisi. Ukiulizwa uko na nini, huna chochote. Mungu akikuuliza una nini, unaweza kujitetea nacho, ili mtumishi wangu akaomba, mtumishi wangu akaongea, nikaweze kukusikia. Sasa shida ambayo tuko nayo, watu wengi wa siku hizi waliookoka, wanaojiita Wakristo, hawataki kuchoka, hawataki kumtafuta Mungu, wanataka watafutwe na Mungu. Mungu alikuumba na akamaliza kazi yake, na alikuumba akijua ya kwamba wewe ni sadaka, ni dhabihu iliyo hai. Kwa hivyo alikuumba umwabudu yeye, umtumikie yeye, umpende yeye na usipende dunia. Ukipenda dunia na utaweza kumpenda Mungu vile vilivyo. Ukipenda pesa zaidi utaweza kumtumikia Mungu vizuri. Yaani ukipenda vitu vya dunia hii, ukipenda kutafuta ama kujipenda nafsi yako zaidi, hutaweza kumpendeza Mungu. Musa alisimama, japo alipitia mambo magumu, lakini alisimama na neno la Mungu. Maudhi ya wana wa Israeli hayangeweza kumzuia kufika pale ambapo Mungu alitaka afike. Japo Musa hakufika katika nchi ya ahadi, naye kwa sababu Mungu hakumpangia kufika nchi ya ahadi, hakufika. Musa alikufa kabla hajafika. Musa alikabidhi Joshua, akamwambia sasa Joshua, chukulia hapo uendelee. Lakini Musa hakufika katika nchi ya ahadi. Na nikawa nikiomba na muuliza Mungu, kwa nini Musa hakufika promised land? Nikaja nikapata jibu, ni kwa sababu Musa aliua. Na wakati alipoua Mmisri, wakati huo aliweka kuwa siri. Na alipoiweka kuwa siri, hiyo ndiyo dhambi ambayo ilifanya Musa asifike katika promised land. Kwa sababu promised land haikuwa ya kila mtu. Promised land ilikuwa kwa wale waliotii, wale waliotembea na Mungu, wale ambao waliachana na miungu ya mababu zao na wakasimama na neno la Mungu na wakatembea vizuri na Mungu. Hao ndio waliofika promised land. Na promised land ya leo ni uzima ambao tunangoja, uzima wa milele. Kile Mungu ambacho atatumia kikuwezeshe safari hii ambayo Ni ya kuingia katika uzima wa milele, ni neno lake na imani yako. Neno la Mungu na imani yako. Usome neno na uamini kwamba neno hili litaweza kukufikisha na kuweza kuwa na subira ya kungojea ile ahadi ambayo Yesu alisema atarudi kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na kitu mkononi. Na kitu mkononi ni neno hilo niliyokuambia, na uwe na imani na uokoke. Na sio kuokoka tu, matendo yako yaonyeshe wokovu wako. Maana kuna wengi ni wachungaji, lakini ukimwambia Bwana Yesu asifiwe anaangalia kando. Kuna wengi ni wachungaji, lakini kuhubiri hawawezi. Chenye wanaweza ni miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna katika karama zile tano Mungu alizoziachilia, hakuna karama ya miujiza. Hakuna. Karama Mungu aliyeachilia ni utume, uchungaji, walimu, injilisti na utume. I mean na uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aliachilia utume, mwalimu, mwinjilisti, mchungaji na nabii. Aniambie hapo miujiza imetajwa wapi? Miujiza imekuja kutajwa mahali ambapo maandiko yanasema katika kitabu cha Marko 16 kuanzia mstari wa 16 inasema ya kwamba aaminie na kubatizwa, ishara hizi zitafuatana naye kwa jina la Yesu. Utakemea pepo na pepo ataondoka, mtawekelea mgonjwa mkono na mgonjwa atapona. Hapo ndipo maandiko yanataja. Kwa hivyo ni mpaka uje ufikie kiwango cha kuokoka, na ukiokoka ishara zitafuatana na wewe. Una muweza wa kumwekelea mgonjwa mkono na kupona. Kwa hivyo kuwekelea mgonjwa mkono si kwa mchungaji tu, bali ni kwa kila aaminie aliye na ako na uwezo wa kuwekelea mgonjwa mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wewe unayekimbia kimbia huku ukitafuta muujiza, ukitafuta mtu wa kuombee, huo ni utoto wa kiroho. Ni wakati wa kukua na ujue ya kwamba kuomba ni haki yako na kujibiwa ni haki yako, ila itategemea uhusiano wako na Mungu. Itategemea kwamba una kitu mkononi, uko na imani, uko na neno la Mungu. Je, umeokoka? Njia zako ziko laini na Mungu? Ukitimiza haya mambo yote, Biblia inasema ya kwamba utaniita nikiwa juu mbinguni nami nitakusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sio ile ya kwamba wewe unataka Mungu akusaidie na mahali ulipo hutaki kutoka, hauna chochote pia hapo ulipo, hauna imani, hauna neno la Mungu, na huyo Mungu pia mahali anapatikana, wewe pia upatikane. Utasaidika vipi? Manake pia punda uchoka. Punda alimbeba Sauli na punda akachoka mpaka akaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata wewe itafika wakati ikiwa ni mtu ambaye kila wakati anakuandama, nifanyie nifanyie, uchoke na umwambie mimi si Mungu wako, tafuta Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, hawezi kuwa uji kanisani, lakini unapopatikana na shida ndio unatafuta kanisa. Utasaidika kweli? Hautasaidika. Ni kama kwamba wewe unangojea wanafunzi wenzako wasome na wakati wa kwenda kufanya mtihani ndio unaenda kufanya mtihani. Utapita huo mtihani? Huo ni mfano ulio hai. Lazima usome na wenzako darasani, uanzie masomo, umalize masomo, ile syllabus mliopewa umalize, ndio wakati wa mtihani uweze kufanya mtihani na upite. Vivyo hivyo mpaka ukae chini ya mafundisho, mpaka ukae chini ya neno, mpaka ufundishwe kujua kuomba, ufundishwe kutoa. Na utakapoyashika mambo haya, Hata majaribu yatakapokuja yatakukuta uko na misuli, yatakukuta uko strong spiritually, yatakukuta uko na nguvu, yatakuta macho yako yako na ujasiri wa kuweza kumwangalia adui na kumtambua. Ukinolewa kupitia kwa maombi, unolewe kupitia kwa neno, unolewe kwa kujengwa imani yako, hiyo ni misingi ya kutosha ambayo itakuwezesha kutembea katika hii safari ya kwenda mbinguni ukiwa strong. Lakini mambo haya ukiyakosa, kazi yako ni kuepaepa, mkiitwa upatikani. Lakini siku itakapokuja kuwe na shida, ndio unatafuta ndugu Joseph yuko wapi, unatafuta fulani yuko wapi, itakuwa too late. Manake kazi yako utakuwa amtegemea mwanadamu, na Biblia nayo inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Yaani kila kitu ikitokea unakimbia kwa fulani, kila kitu ikitokea unakimbia kwa fulani. Na wao wanaotaka kukimbia kwako watakimbia kwako lini? Waje wasaidie. Manake siku zinaenda hivi, Disemba ndio hii, wengi wameingiwa na ile roho ya Krismasi, roho ya Krismasi ambayo Januari wengi watalia, wataanza kusema Januari ni kama miezi mitatu peke yake, kwa sababu ile roho inatembea kwa jina ya Krismasi ni roho imekuja sasa kuchota. Kuna mtu ambaye aongeleshwi na mume wake, yani aongeleshwi na mke wake kwa sababu hajamnunulia nguo ya Christmas. Saa hii nyumba zina shida kwa sababu watoto hawajanunuliwa nguo za Christmas. Saa hii kuna shida kwa sababu kuna mtu ana lazima aende kwao na fare imepanda, lakini ana lazima aende kwao, na Januari ni kuja kwenda kukopa. Anarudi hapa anaenda benki kukopa pesa, ama anatafuta mtu anamkopa pesa, na huyo anayemkopa naye pia anataka kukopa. So unakuta ni shida mpaka watoto hata wanashindwa kurudi shule. Ukiwauliza kulikuwa nini, pesa zimeenda na Krismasi, kwa kutokujua. Hii ni kalenda tu ambayo imetengenezwa. Otherwise Mungu alipokuwa akiumba alisema na siku ya kwanza ikawa hivyo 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 hivyo. Juzi nilisoma maandiko mengine yanasema, na kuanzia leo huu huwa ni mwezi wako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo huu uwe ni mwezi wako wa kwanza, na kuendelea hivyo huo ukihesabu kwamba ni mwezi wako wa kwanza. Lakini kwa sababu adui ni mjanja, Mungu alipotengeneza kalenda yake, adui naye akatengeneza kalenda yake. Na anajuanga pale ambapo anakuja kushikianga familia, anajuanga pale anakujanga kupanda mbegu ya umasikini, mbegu ya kurudisha wapendwa nyuma na watu na familia nyuma. Kuanzia Januari mpaka Disemba unaenda na hiyo sako, kwa sababu 31st tunaingia new year. Tukiingia new year sasa, second week of January ama first week of January ndio unaona watu wanarudi. Na itanga roho ya kwenda kuhesabiwa, sijui ni kuhesabiwa ama ni nini, lakini nakumbuka hiyo siku mfalme Kaisaria alitoa amri. Kaisaria alitoa amri watu wahesabiwe. Sasa ni kama hiyo roho tu inaofanya watu wasafiri waende wakahesabiwe. So uko tayari uchukue savings zako zote uende, unaenda kwa watu wako nyumbani, lakini unaenda kuhesabiwa. Ni roho inaokamata watu lakini hawajui. Ndio maana nikasema hapa hakuna kitu tunasherehekea kama Christmas. Mungu akikusaidia na amekubariki, tembelea yatima, tembelea yatima, tembelea wajane, wapatie chakula. Hiyo ndio kitu Mungu atakutambua nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukisoma katika hiyo Biblia, hakuna mahali Yesu anasema tusherekee kuzaliwa kwake. Anasema ya kwamba tupokee Holy Communion, tukakumbuke kufa kwake.
Hiyo ndio tu ametaja kwa Biblia. Na siku zimekuja tuende sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku zimekuja tuende sawasawa na neno la Mungu. Haina haja uongee kitu ama uhubiri kitu umpendeze mwanadamu na ukose ufalme wa mbingu. Ama mwisho arudi kuja kukwambia mbona hukutuambianga hii na hii ni makosa. Wewe uliendelea tu. Mtanisamee wale mnanisikiza huko nje. Manake wengi sasa ninawanyima kuletewa bahasha. Kwa sababu hiyo Sunday, hiyo siku ambayo inakuja, siku ya 25th, ndio siku ya kuletea mtoto zawadi. Na sasa nashindwa anayeletewa zawadi huyo mtoto ako wapi? Na Yesu si mtoto tena. Yesu alizaliwa tu, lakini halikuja kama mfalme. Yesu hakuja kama mtoto, Yesu alikuja kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kama mfalme, alikuja ili aweze kukomboa dunia. Haleluya. Na ikabidi azaliwe kama mwanadamu, akuwe katikati ya wanadamu ili awe na misuli ya kimwanadamu, na hapo hapo Mungu aliyemtuma amtumie ili aweze kutuokoa. Tusije tukaona kwamba tumeokolewa na ghost. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni njia ya Mungu ambaye ni mwana asafiri. Yesu asafiri kutoka juu mbinguni kwa baba yake aje duniani. Kwa hivyo Maria alitumika kama usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu aweze kuzaliwa, ambaye anaitwa Yeshua, azaliwe. Akizaliwa, japo kuwa walioleta mambo ya birthday ni wazungu. Mimi nikikua sikuwahi sikia kwa baba akisema leo ni birthday yangu. Sikuwahi sikia mama akisema leo ni birthday yangu. Hizi vitu vimekuja tu na Western culture. Na ndio zimekuja because Africans kazi yao ni kuiga Western culture. Zimekuja na Western culture na zimeingia makanisani na sasa zinatawala makanisa. Na zimeingia kwa families, maana zilianza kwa families, zimeingia makanisani. So tumepoteza ule mwelekeo wa Mungu. Tumeleta mwelekeo wa dunia kanisani. Kwa hivyo dunia ishaingia kanisani. Kwa hivyo ni maombi yako na maombi yangu tuitoe dunia kanisani. Kanisa iwe ni kanisa na dunia iwe ni dunia. Bila hivyo kila kinachofanyika kitafanyika under the mercies of lust, not the mercies of righteousness. Na Mungu anatuangalia hivi, wale ambao tumebaki kama remnant. Kanisa la leo ni remnant, ni mabaki walionusurika. Sasa ni wakati wenu mlionusurika nyinyi ambao mko, Mungu akawatumie ili mkaweze kusaidia wengine kusimama. Mungu akusaidie uongeleshe walio nje wanaoangamia, wanao ambao wamemezwa na dunia. Mungu akuongeleshe wewe wanaomezwa kule nje wakatapikwe. Maana saa hii mambo si mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mambo si mazuri kwa sababu adui anajua siku tunazoishi ni za mwisho. Ako mbioni kila wakati na anakutafuta akupepete kama ngano. Yesu alijua vizuri kama angetumia disciples Roho Mtakatifu, alijua vizuri mambo yaliyo mbele ya mitume 12 aliyowaacha. Alijua vizuri kama hatatuma Roho Mtakatifu kama msaidizi hawangetoboa. Ukisoma historia katika Biblia, vile Petro maisha yake yaliishia. Wengine nilisoma nikaona walikuwa wanatolewa ngozi kama vile mbuzi wengi sasa watatolewa ngozi wakichinjwa, kama vile ng'ombe watatolewa ngozi wakichinjwa kwa ajili ya Krismasi. Kuna wengine katika hao wanafunzi, wakati wa mateso ulipofika, walikuwa wanauliwa vifo vibaya, kutolewa ngozi akiwa mzima.
Wengine walitumbukizwa katika dramu ya mafuta yakichemuka. Mungu atusaidie tusifike hapo. Shukuru Mungu kama Mungu amekupatia uweza kutoka Januari kufikia sasa, unaona, unasikia, unaweza kuongea, unakula na unatembea vizuri. Shukuru Mungu. Si kawaida. Wale watu waliozikwa unaowajua ni wengi sana, na si kwamba wewe ni bora kuliko wao, ni kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, na ni lazima hiyo ndoto yako kabla uondoke, hiyo ndoto yako pia itimie kwanza. Lazima hatima yako ionekane, lazima kazi ya mikono yako ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kalenda za dunia hazitatufaidi kamwe. Kalenda itakao kufaidi ni kalenda ya Mungu. Tembea na kalenda ya Mungu, sikiza sauti ya Mungu, soma haya maandiko, yatakusaidia. Mimi nashangaanga na mtu, unakuta mtu amefungua biashara na huyu mtu hataki kuomba, hataki kusoma neno, hala hakubali ikifanywa, au wenyewe washakimbia, au wameenda kuswali karibu saa 10 hapo. Lakini kuna mtu Mkristo amefungua biashara hapo na anaamuka saa 1 ndio anakimbia, hata anapiga teke sufuria ni kama alioni vizuri, anakuja kufungua biashara. Ile biashara anasema hainunuliwi, vitu haviendi. Vitanunuliwa saa ngapi? Ikiwa kazi yako unaamka unakutana na masufuria ndio unasalimiana nao ukipita kufungua, na kuna mtu aliamka saa 10 ako mahali anaomba kwa ajili ya biashara yake ifaulu. Wewe hujaomba alafu unasema unaonewa. Nani anakuonea? Si ni wewe ndio unajionea? Ukitaka kila kitu ufaulu, hakikisha mazingira yaliyo karibu nawe unayatawala. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii kanisa hapa watu waongezeke. Lazima tukubali kwamba tumelala. Lazima tukubali kwamba hatujaomba vya kutosha. Manake lazima tutawale anga inayotawala hapa. Lazima tushike mateka anga inayotawala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Paulo na Sila walipokuwa wakiomba, wakati Peter ako gerezani, si malaika alikuja akafungua? Si alifungua malango? Wakati mwingine gate inaweza kuwa imefunguliwa na wewe usijue kwamba imefunguliwa, ukae pale ndani tu. Kwa nini? Kwa sababu huna chenye kinakusaidia kujua kwamba gate imefunguliwa. Na kuna wengine wetu tuko mahali ambapo tupo mpaka wa leo gate haijawahi funguliwa, bado uko jela. Mpaka uombe, mpaka wenzako wasimame na wewe katika maombi, na wewe pia uombe, usilale, gate yako ifunguliwe. Na hakuna siku utateka mji mateka ikiwa lango lako limefungwa, ikiwa njia zako zimefungwa. Mpaka njia zako zifunguliwe ndio ukaweze kuuteka mji. Nakumbuka wale wana wa Zion walipokuwa wamekaa katika mito, kando ya mito ya Babylon, the city of Babylon. Waliuliza Mungu, tutawezaje kukuimbia wimbo mpya ikiwa sisi tumeshikwa mateka? Unawezaje kuitoa boriti iliyo katika jicho la mwenzio ikiwa wewe mwenyewe una boriti yako na hujaitoa? Shughulikia maisha yako kwanza. Na ukishughulikia maisha yako kupitia kwa kuomba, kupitia kuweka uhusiano wako mzuri na Mungu, kupitia kutembea njia zako zilainike na Mungu, na usindikize na kutoa. Manake kama utoi na unapitia hali ngumu ya finances, hakuna siku utatoka kwa hiyo kifungo kama utoi. Mpaka utoe ndio utoke kwa hiyo kifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake wengine mpaka upatikane na shida ndio ukumbuke kutafuta sadaka. Uende utoe useme hii sadaka natoa kwa sababu ya yale ninayoyapitia. Ukipona, ukikuwa sawa, basi chapter ya kutoa inaishia hapo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Ana. Ana hakukoma kutoa. Na Elikana naye kwa sababu ya connection. Maana Elikana alijua siri ya kumtolea Mungu. Hiyo siri ya kumtolea Mungu, na akaconnect na Ana. Wakati Ana anachekelewa na Penina, Ana hakuvunjika moyo. Kwa hivyo hata ukachekelewa mara ngapi, ukapitia majaribu ya aina gani, usiache kumtolea Mungu. Mtolee Mungu na huko kutoa. Siku moja Mungu atasema mtoto wangu ametoa vya kutosha, na itakuwa ni turning point. Kwa hivyo kuna magonjwa mengine pia hayataondoka, yataondolewa na sadaka. Kuna vifungo vingine ambavyo havitaondoka na lazima utoe sadaka. Na kwa sababu hiyo shetani na ufalme wake ameshika uchumi wa wateule, ameshika uchumi wa wapendwa, ili wasiweze kumtolea Mungu. Na ukumbuke, unapotolea Mungu, Mungu atabarikiwa, mwenye atabarikiwa ni wewe, kwa sababu Biblia inasema heri aliyetoa, kwa sababu huyo ndiye atakayebarikiwa kuliko yule anayepokea. Kwa hivyo adui atahakikisha uchumi wako ni mbaya. Adui atahakikisha pesa zako atazishika. Adui atahakikisha biashara zako atazishika, kwa sababu pesa nyingi za leo zinatoka kuzimu. Pesa nyingi zinatokana na utawala wa Freemasons. Na kwa hivyo wale walio upande wa Freemasons kazi zao zitaenda sawa, na yako ili iende sawa, lazima maombi yako yapite nguvu za Freemasons. Ili biashara yako iwe sawa, lazima maombi yako yapite maombi ya Freemasons. Maana Freemasons wanatoanga kafara mara tatu. Anaweza akatoa kafara ya mwanadamu, anaweza akatoa kafara ya mnyama, na anaweza akatoa, hata wengine hutoa kama ni wachungaji, wanatoa kafara za washirika. Wewe mwenyewe unaenda kutoa sadaka ya 1000 kanisani umalize shida ulio nayo, na kuna mtu ametoa ng'ombe kwa ajili yako uendelee kufilisika mpaka uwe mtu wa kuomba barabarani. Mungu akufunulie. Mungu aachilie huu ufunuo kwa Wakristo. Aachilie huu ufunuo kwa wapendwa. Wapendwa, okokeni na Mungu awasaidie mkafunguliwe na hiyo kifungo ya ugumu, hiyo kifungo ya roho ya Farao, roho ya jiwe, kwamba huwezi kutoa ukajifungua maisha yako. Maana vifungo vingine si kwa maombi, ni kwa kutoa. Ufunguliwe. Musa kama angekuwa na kitu mkononi, Mungu angemtumia Musa kuongoza wana wa Israeli. Na wewe lazima uwe na kitu mkononi, na kitu ulicho mkononi ni connection yako na Mungu, imani yako. Fungua mdomo, omba, jiombee. Unataka uombewe na nani? Jiombee, kwa sababu shida inapokuja anayekuombea hatajua, lakini wewe uliye na shida, Mungu tayari yuko pamoja nawe pale. Nashangaanga mtu anasafiri all the way, atatoka hata kilomita 1000, anakuja kuombewa, anatafuta mahali aombewe. Huko ni kushikwa nyara ama si kushikwa nyara? Si ni kutekwa nyara? Uharibu elfu karibu 5, unaenda kutafuta maombi, unaenda kutafuta maombi Nigeria. Hiyo ni kutekwa nyara. Na mimi nasemanga pia uchumi wako umekamatwa kwa sababu unatumia pesa zako kusafiri kwenda kutafuta Mungu ambaye uko naye mahali ambapo umeacha. Kwani yule Mungu anafanya kazi Kenya, si ndiye anafanya kazi Nigeria? Unless kama kuna ufalme fulani ambao umefanywa Mungu Nigeria, safiri uende huko, na usiende kwa sababu unaenda kutafuta Mungu. Mungu yuko kila mahali, hata hapa tunahubiri yuko hapa. Lakini sasa uko na nini mkononi? Imani yako inakutuma Nigeria, ama imani yako inakutuma Nairobi ama Kisumu?
Imani yako inakutuma wapi? Maana Mungu yuko mahali ambapo uko. So chenye unastahili kuwa nacho ni imani, sio kusafiri. Kwa hivyo ni tuwaombee sana ambao wanasafiri safiri kwenda kutafuta maombi. Mungu akawafungue, awatoe kwa hivyo vifungo.
Amen.
Mungu awaonekanie ili wakaweze kuwa na kitu mkononi, wawe na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukachukua haya maji na uko na imani, haya maji, wewe uko na imani kwamba haya maji ukinywa yatakuponya. Haya maji ni Mungu alisema na bahari hiwe, kwa hivyo hamna makosa. Alisema kuwe na maji na akasema kuwe na nchi kavu, na yeye akasema ya kwamba miti yote iliyo katika mashamba hapo ni chakula chako, na akasema wanyama ni chakula chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utakapokula hivi vitu vyote unateremsha na maji. Kwa hivyo hayo maji uko nayo nyumbani, hayo maji hujaenda kununua, lakini imani yako, kuna sauti imekuongelesha, chukua maji, ombea, kunywa, na unaombea maji na unapona. Lakini kuna mtu analipa 10,000 akatafute maombi mahali. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa ufahamu. Yaani huna ufahamu kabisa, kwa hivyo unaangamia. Lakini ukiujua ule ukweli, 8:32 of John, ukiujua ule ukweli, ukweli utakuweka huru. Hutahangaika. Utakuwa ukitokea kitu kwa jina la Yesu, toka na uende. Imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yako. Na majini hayaangalii cheo cha mtu. Majini hayaangalii wewe umetoka kwa jamii gani. Majini chenye yanatambua yakitaka kukupiga ni yajue kwamba ukiwa una Roho Mtakatifu jini halitakukaribia. Lakini ukiishi maisha ya hoihoi utafukuzwa, utafuatwa, utafanyiwa kila kitu. Maana majini yanapenda hivi. Kwanza yanapenda yule mtu anapenda kukemea na hajaokoka, ndio wanapenda sana. Ama yule mtu ambaye anasema ameokoka na haishi maisha matakatifu, huwa yanapenda sana. Kwanza manake unawatatiza na wewe unafaa kuwa wao, maana uliokoka lakini bado una njia zako za hivi hivi. Wanafurahia sana ukiendanga hivi, na hapo ndipo wanakuwahi. Lakini ukiacha njia zako za zamani na uwe serious na Mungu, watakuwa wanaotea moto wa mbali. Watakuwa wakikuona hivi kama ni mtu ambaye ako na jini ndani yake na anakuja kukufahamia. Ukimwangalia kwa macho anarudi, ama anaangalia chini anapita anaenda. Hata mwizi, kuibiwa ni huo ni uchawi. Msichukulie tu kuibiwa ati unaonanga ni kawaida. Hao watu mnaona kuna tumwa kwa mitandao saa yote, wizi umechacha. Hiyo ni ufalme wa wizi, ni ufalme wa kichawi wa kuibia watu. Kwa hivyo kuibiwa usije ukasemanga ati ni bahati mbaya. Wengine husema nimevamiwa nikaibiwa. Yes, umevamiwa katika ulimwengu wa kipepo na ukaibiwa. Kwa hivyo kuibiwa ni uchawi. Kukamatwa, kunyang'anywa ni uchawi. Na huo uchawi unaanzanga wewe ulienda ukachukua pesa mahali ulichukua na ukatembea na hizo pesa. Na hizo pesa wakati kuna mradi wa Mungu unataka kufanyiwa hutaki kutoa. Lakini kukitokea jambo pengine umefiliwa, ndio wa kwanza kukimbia unapeleka hizo pesa huko. Lakini ikifika kwa kazi ya Mungu hutaki. Unasema huna pesa. So unaenda unatoa zile pesa, kabla hujafika mahali unaenda hizo pesa tayari unashikwa na nyang'anya. Pesa inayotolewa tithe haiendangi hivyo. Pesa ambayo unatoanga unakumbuka kutoa sadaka, hautakamatwa na mtu ati akuibie. Pesa yako unayotoa fungu la 10, nisikize vizuri, hakuna atakaye kuja kukunyang'anya pesa yako. Atakupita na atanyang'anya aliye mbele. Kwa nini? Ni uchawi unafanya kazi. Na uchawi huwezi gusa tithe. Uchawi huwezi gusa sadaka. Lakini kama unamchenga Mungu, Mungu naye pia atakuchenga. Bwana Yesu asifiwe. Malipo ni hapa hapa, hapa hapa chini. Si ati ni duniani.
Anasema kwamba mkamiliki mpaka nirudi, occupy until I come. Kwa hivyo kumiliki mpaka aje ni kumiliki na vile vilivyo hapa. Tumiliki mji huu, watu waokoke, waache dhambi. Hivi saa hii kuna hiyo roho nimewaambia, wengi wamekamatwa na hiyo roho. Hata wale ambao wameokoka, utakuta mtu amenunua Christmas tree ameweka kwa nyumba, maana hajui maana hiyo mti. Laiti angejua maana ya Christmas tree kwamba ni mti unaotengenezwa na unawekwa mataa, mnamulikwa kutoka kuzimu. Yale mataa ni connection ya kuzimu. Hata utakuta wengine wamenunua picha ambao Yesu sasa ameshikwa na Mary kabisa, na wameweka ng'ombe hapo kando, maana amezaliwa. Na wengine utakuta wanaandika picha Jesus unseen guest kwa msalaba, na hiyo sura waliochukua ni ya jamaa pengine anaitwa James, ako mahali fulani huko, wakachukua sura yake. Wewe kwako kwa nyumba ndio umeweka, unasema Jesus is unseen guest, wanasema Yesu, kumbe umeweka mtu anaitwa James kwa nyumba. Hakuna anayejua sura ya Yesu. Hakuna kamera iliyokuwepo siku hiyo ikapiga sura ya Yesu. Ni hao wazungu tu ambao wamechukua vitu wame exaggerate, wamechukua sura ya mzungu, sijui ni mzungu sijui ni mnani, wakaweka, kwa sababu injili ilianzia huko ikija Afrika, na kwa sababu hiyo kila kitu kikafanywa kiafrika Afrika, yani kizungu kizungu, ili sisi kila wakati tuonekane tuko nyuma. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu maandiko yanasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, na wa mwisho sasa atakuwa wa kwanza. Na wakati umefika, maana tumeanza kujua kweli. Waliotangulia wataanza kurudi nyuma sasa, ndio waliokuwa nyuma, ambaye ni wewe, uje mbele. Tuhubiri injili vile inavyotakikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo simama na neno la Mungu, wacha kufuata mambo ya Western culture. Simama na neno la Mungu. Na hii ndio imefanya mpaka unakuta kwamba usifikiri ati ni mapenzi ya Mungu. Saa hii ukienda kuuliza trousers bei ziko juu. Na wakati kabla wanawake waanze kuvaa trousers zilikuwa juu, zilikuwa sikuwa juu. Kwa hivyo wamefanya mpaka trouser zetu bei imeenda juu, kwa sababu wanawake wameingilia kuvaa nini? Matrosa. So ziko na demand, and the higher the demand, the higher the price. Bwana Yesu asifiwe. Marinda nenda utakuta yako chini, bei zake ziko chini, lakini wakati huo ulikuwa ukitaka dress ya kishua ni kuanzia 3500 kuendelea. Saa hii ukienda na 15 unapata dress smart na unaenda nyumbani. Ni kwa nini? Western culture. Birthday Western culture, Easter Western culture, Christmas Western culture. Zote hizo zimetoka hapo. Na usisahau after New Year mwezi wa pili kuna sikukuu inakuja hapo inaitangwa nini? Valentine. So Valentine ni Valentina, na Valentina ndio mwanzilishi wa Christmas, ndio mwanzilishi wa Easter na ndio mwanzilishi wa hiyo Valentina. Haya, tutafuata ya maandiko ama tutafuata ya Valentina? Na juzi nikauliza kama kuna siku hiyo inakuja ni ya wapendanao. Hata nilikuwa na tafakari, naona walioanzisha mambo ya kupanda hayo maua, utakuta waliopeana oda ya kwanza ni kutoka huko, kuwe na hiyo rose inaitangwa nini? Rose flower, si ndio? Ambayo ni ya red, ua la upendo. Kwa hivyo mwezi wa pili mwisho, sijui ni tarehe 14, yatakuwa yamevuma yauzwe, kuonyesha upendo, kumaanisha siku hizi zingine hakukuwa na upendo. Upendo ni hiyo siku. So siku ya kuchukiana inaonekana hizi siku zingine zote zote kuliko hiyo siku 14, hiyo ya tarehe 14.
Hizi zingine zote za kuchukiana. Hiyo ndio siku ya wanaopendana. Roho ya kuvunja ndoa ishindwe katika jina la Yesu. Ndoa nyingi zinavunjangwa hiyo siku. Hiyo ni roho ya kuvunja nyumba za watu. Unakuta mama ameolewa, anaenda kupewa maua. Na hiyo roho pia imeingia makanisani. Unakuta mtu anaingia kanisani anapewa maua. Ndio ninasema dunia imeingia kanisani. Na ni wakati wa kuomba tuitoe dunia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Watu waokoke na wamaanishe wokovu na wasimame na wokovu. Amen. Kwa hivyo usijaribu kukamatwa na hiyo roho inayoendelea. Tulia kwa nyumba yako na ujue ya kwamba kama kuna wakati wa kuomba sana juu ya maroho ya kafara ni mwezi huu. Huu ndio mwezi huwa kafara nyingi hutolewa mpaka mwisho Januari. Kwa hivyo kama mahali ulipo uwe na wakati wa kuomba na uombee kinyume na roho ya kutoa watu kafara. Uombe sana. Mara nyingine utaona kuku zinachinjwa, lakini kuku sio kuku chinjwa, kuku inachinjwa kumbe ni mtu anaenda. Ng'ombe inachinjwa kumbe ni watu, basi nzima inaenda. Mbuzi inachinjwa kumbe ni matatu nzima inavingirika. Kwa hivyo kama kuna wakati wa kuomba sana ni sasa. Kuomba juu ya roho ya kafara, roho ya kutoa watu kafara, roho ya umwagaji damu. Tuombe sana msimu huu ambao tunauita wa Krismasi. Shika neno hilo na Mungu akusaidie. Wakati wa kuomba ukifika, usiingiwe na usingizi, ufungue macho na uombe. Na wengi watakamatwa wakati huu katika sherehe ambazo wanaenda, wanasema wanaenda kukutana manyumbani, na kwa sababu wamechanganyikana pale, kuna watu ambao wameingia kwa vitu vichafu, wameingia kwa mambo ya ushirikina. Na wewe kama mteule unaenda pale, kabla hujakula kile chakula, hakikisha wewe mwenyewe umekiombea maombi yako. Maana sikukatasi kuchangamikana na familia yenu. Nendeni mkutane, nendeni muongee. Maana ni heri wale wanaokuja pamoja kuliko wale shetani amewapiga vita wasikutane. Kwa hivyo enda pale kama Yosefu, Mungu akakutumia. Lakini kabla ule ile chakula ukiombee, kwa sababu waliochinja pia huwajui. Kama ni mbuzi, umeita mtu wa kijiji amekuja amechinja, haujui ameongea nini akichinja, maana kikulacho kinguoni mwako. Kwa hivyo usisahau kuomba, omba sana, na ujue kwamba mwanadamu hukamatwa na adui kupitia kwa mambo haya manne: kupitia kwa kuona, kupitia kwa kusikia, kupitia kwa kula, na kitu ingine inaitwa point of contact. Mtu kukusalimia tu hivi, unakuta umeingia kwa shida. Mambo hayo, omba Mungu akusaidie, omba Mungu akufunulie, omba Mungu akupatie hekima, hata unapoongea ukaongee kitu ambacho kitawasaidia mataifa. Watu wakaulize, Mungu naye abudu ni Mungu gani? Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu wewe uliyekuja. Wale hawakuja lao halipo, lakini Mungu atakutumia wewe uliyekuja. Bwana Yesu asifiwe. Maana chenye utakachojua hawatajua, lakini wewe umejua. Biblia inasema mahali wawili watatu wakutanapo kwa jina lake, yuko pamoja na wao. Na sisi hapa leo tuko zaidi ya wawili. Kwa hivyo Mungu amesikia na Mungu ataendelea kusikia maombi yako. Amen. Nataka tusimame, nataka nifike hapo. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu. Oh Bwana, twasema Oh Baba, twasema asante, ewe Mungu. Oh, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Oh Bwana, twasema asante. Oh Yesu, twasema asante. Oh Mungu, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wekelea mkono wako kwa kifua. Nataka kuomba ili kile uko nacho mkononi Mungu akaweze kukitumia, na kile uko nacho mkononi kikawe faida katika mkono wako. Mungu akaweze kukikubali, Mungu akaweze kukinenea. Kama vile Musa alipoulizwa na Mungu, una nini mkononi? Musa akasema niko na fimbo, na akaangusha ile fimbo na ikageuka ikawa nyoka, na baadaye akaishika pale mkia na ikageuka ikawa fimbo. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ambacho hicho kitu kiko hai, na hicho kitu ukikishika vizuri, hicho kitu ukikishika, ambao ni imani yako, ambao ni neno la Mungu, ni maombi, ni kutembea pamoja na Mungu, hakika Mungu hatakusononesha. Baba, ni asante kwa watu wako wamewekelea mikono yao kifua, Mungu wa mbinguni, kifuani. Naomba katika msimu huu, Mungu wa mbinguni, msimu huu ambao ni msimu unaoitwa ni msimu wa Krismasi, msimu huu ni msimu ambao Mungu wa mbinguni, naomba ukatufungue macho zaidi. Naomba ulinzi wako utokao juu mbinguni, Bwana, ukatawale watu wako. Naomba dunia nzima, Mungu wa mbinguni, ukajidhihirishe kupitia kwa watu wako. Naomba ukajidhihirishe kama vile Yusufu alitokezea na akawa jawabu kwa familia, akawa jawabu kwa nchi nzima, Mungu wa mbinguni, mahali alikuwa, hata akapewa utawala wa kuwa prime minister. Naomba Mungu wa mbinguni ukainue mmoja katika jamii, katika hawa walio hapo kawainue, ili wakaweze kuwa kiumbe cha kuweza kuheshimika, kiumbe ambacho ni cha kutegemewa, kiumbe ambacho kitatembea kutokana na maadili yako na mafundisho yako. Wacha wakatumie imani yao kufanya chochote watakacho katika maisha. Wacha wakatumie imani na neno lako kupitia kwa kuomba, ili wakaweze kufaulu katika maisha tunayoishi. Mungu wa mbinguni, msimu huu Baba, ukawaonekanie watoto wako, ukawainue kiwango ambacho Mungu wa mbinguni dunia hii haitaelewa, mataifa hawataelewa, kwa sababu utawaficha chini ya mabawa yako. Wafiche watoto wako chini ya mabawa yako, kama vile kuku anavyofunika vifaranga vyake, ukatufunike kwa mabawa yako Mungu wa mbinguni. Hata wale wanaojiandaa kusafiri Bwana, ukawafunike chini ya mabawa yako Mungu wa mbinguni. Sisi tulio hapa Bwana na wale ambao wako hapa ni watoto wa nyumba hii, naomba Mungu kawafunike na mabawa yako Bwana, hata wakisafiri Mungu wa mbinguni, vyombo watakavyosafiria Bwana, ukawaonekanie, ukawaongoze, damu yako Yesu ikawafunike. Mahali popote kuna njia yoyote iko na mambo ya black spot, Mungu wa mbinguni, wacha damu yako Yesu ikaondoe kila madhabahu yaliyowekwa mbele kwa ajili ya umwagaji wa damu, kwa ajili ya kutoa watu kafara. Mungu wa mbinguni, damu ya Yesu ikanene mema, kwa sababu ni mbichi. Ikanene mema juu ya watoto wako, ikanene mema juu ya watu wako. Asante Yesu, pokea sifa na utukufu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe umenena nasi, nasi tumekubali kusikia Bwana, na kwa ajili ya mwongozo na mafundisho ya Roho Mtakatifu Baba, tunaomba uendelee kutembea pamoja nasi kwa siku ambazo zimebakia Bwana, siku ambazo zimesalia. Leo ni tarehe 22, siku ambazo zimesalia 8 ili tukaweze kuingia kwa mwaka wa 25, 2025. Mungu wa mbinguni, hizo siku zimebaki hapa katikati, hiyo safari Mungu, tembea na watoto wako, tembea na watoto wako Mungu wa mbinguni. Tunahesabu masiku, tunahesabu masaa, tunahesabu dakika. Bwana, tembea na watu wako. Asante, tunakushukuru Mungu na tunaliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen, amen. Tumshangilie Bwana. Shangilia Bwana makofi ya kumshangilia. Amen, amen, amen. Bwana wabariki, tukaweze kuketi.